Sisi viongozi wa kanisa, sisi tulio katika hizi taasisi tulizowekwa, uwe afisa, uwe sijui mkurugenzi, kila moja na sehemu yake. Lazima tuweze kuboresha uwezo wetu wa kuongoza. Tunauboreshaje? Tuisome Biblia. Sasa hivi asubuhi niliwaambia kwamba hizi platform hizi tumeona zinaanza kutumika vingine. Mtu kabisa wanatuma vikilipu, mtu anaongea vitu vya ajabu ambavyo havipaswi kuongelewa kwenye nini? Kwenye mimbari. Anaongea vitu vya ajabu, alafu na sisi tunacheka. Hivi unacheka. Kanisa linaenda kuangamia, na sisi wazee wa kanisa lazima tuzingatie ile sura ya kanuni ya kanisa ambayo inasema ya kwamba hii mimbari lazima tuiangalie kwa wivu. Sio kila mtu anakuja kwenye nini? Kwenye mimbari. Lazima mumhakikishe ya kwamba huyu tunayempeleka kwenye mimbari ana uwezo wa kusimama pale. Hicho kipengele kimeachwa. Na kwa sababu watu wetu wakati mwingine hawasomi Biblia, sasa wako hivi, kila wanayemuona tu wanampa mimbari ili angalau wapumue. Sasa tunaletewa mafundisho, tunaletewa matango pori, na ndio tunajichanganya sisi wenyewe. Lakini niseme ya kwamba hatujachelewa.